Welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, we all understand that DCP party leader Rigathi Gachagua have been imitating Kindiki's voice during his own special political event across the country of Kenya since he was impeached as the deputy president of this country of Kenya.
Yes, sir. Ni fire, si fire. Ni noma, si noma. Ni soprano, si soprano. Ni aibu, si aibu.
So today, Kindiki have decided to address Rigathi Gachagua through his Facebook page concerning to that matter, whereby on this video, I'm going to read for you statement from Professor Kithure Kindiki to Rigathi Gachagua. But before I read for you his statement, please ensure that you like the video. When you like the video, you automatically show us your support on what I'm doing on this platform. So please, as you watch, consider liking the video. Thank you so much for that support of the like. Let me read for you Kindiki's statement to Rigathi Gachagua. Mr. Rigathi Gachagua, talking about my voice is the only contribution your epitness and incompetence can make in matters of politics, policy, and leadership in this country of Kenya.
Ile tu nauliza ndugu yangu Rigathi.
Mimi hapana ndugu yako.
Umesema ya kwamba nisikuite ndugu yako.
You cannot be my brother. Na mimi sitaki udugu yako.
Wewe ni ndugu yangu by blood.
You cannot be my brother when you are dividing the mountain. Wewe kwenda Sugoi mkakae na Kasongo akuwe ndugu yako.
Mimi najaribu kukupenda lakini uko na madharau mingi.
Mimi sitaki unipende. Kadhuri ngui.
A disgraceful exit from public service as a DO, a most unremarkable one term as Mathira MP, and your wasted 2 years as a deputy president seem not to have made any impact on your deplorable behavior.
Sasa hii ni mtu ya kupewa kazi, ni mfanyikazi, hawezi ongea.
Yes, sir. Ni fire, si fire. Ni noma, si noma. Ni soprano, si soprano. Ni aibu, si aibu.
You join our team after you were charged with theft of public funds. You threaten way into being named as a running mate by organizing demonstration in Mathira to pressurize the part leadership to bend on your whimsical primitivism.
Soprano si soprano. Tafadhali tugawanye mlima. Tugawanye mlima mara mbili. Hiyo mkubwa yangu amenituma. Soprano ni bure si bure. Ni bonoko si bonoko.
You were unable to keep the position. Your greed led you to fall out with everyone in the party, including nearly all leaders from the Mount Kenya region where you and I come from. As an interior minister, during the 2 years of your colorless tenure, I never involved myself into politics, even for a day. I wasn't bothered with your activities. So stop lying that I overrule you in matters of alcohol that you are purportedly resolving.
Jana pale Bahati hapa Nakuru kumekufa watu 3. Si mliona kwa TV jana? Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu, rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu.
I was focused on protecting Kenya from bandits, terrorism, and criminal as you were building hotels, acquiring land, and inciting people against the same government that you were serving as the deputy president of Kenya. I tried to ask you to find ways of mending your relationship with your then boss and other leaders, but you ignore and dismissed me.
Mtu ya sauti kidogo. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni fire si fire. Hiyo ni mtu ya kutisha Wameru.
I let you be, but I refused to join you in sabotaging government we had formed. I told you if you choose to leave, the rest of us will be left to push for the public interest, which had motivated us to form government, our roads, markets, electricity, coffee, and milk price.
You can mock my voice all you want, but I won't stoop to your lowly level by trying to respond on or by discussing you. You are not so great anatomy. Also, I will not allow you to mislead the people of Mountain Kenya with your useless slogan and chants. I like the way you underestimate me. Sasa hizi huyu anasema, huyu anasema. And again, before we proceed, let me play for you a video of Kindiki himself addressing Gachagua during a public event.
Ile tu nauliza ndugu yangu Rigathi, unajua mimi watu wengi hawanielewi. Nasemanga watu wengi waliniona usiku, hawajaniona mchana. Hayo madharau uko nayo Rigathi, I promise you utapata aibu. Hauwezi. Kwanza kabisa wewe umesema ya kwamba nisikuite ndugu yako. And I want to tell you this, Mr. Rigathi. It is not upon you to tell me how I will call you. It is not your business. It is my business. Wewe sio uta vile nitakuita. Na sikuiti ndugu yangu kwa sababu nakupenda. Sikuiti ndugu yangu kwa sababu nakuogopa. Nakuita ndugu yangu kwa sababu wazee wa jamii zetu za Gikuyu, Meru na Embu na Mbeere waliniambia ya kwamba jamii yetu ni moja, kwa hivyo wewe ni ndugu yangu by blood, not by choice. Yes. Kwa hivyo ukisikia nakuita ndugu yangu, sio ati nakuogopa, sio ati nakupenda sana, kwa sababu uko na madharau mingi. Mimi najaribu kukupenda, lakini uko na madharau mingi. You don't know what kind of a human being you are. Unadharau mkubwa wako, unadharau wale wengine, unadharau ndugu yako. Sasa wewe, how can be one man be the only right man in the whole world? Si lazima ukae vizuri na ndugu yako? Si lazima ukae vizuri na baba yako? Ama namna gani? Na hiyo kimbelembele ndio ilikuondoa ofisini. And I told you, na mimi sitaki kukua kama wewe. Usinisukume nianze kutoboa siri. Vile nilijaribu kukusaidia usitoke ofisini, lakini ukakataa kunisikiza. Nimekuja kwako siku mingi nikiwa waziri wa usalama na nikakwambia kaa vizuri na rais, kuwa mwaminifu kwake, ndio kesho hata wewe ukuwe mdosi, ukuwe rais wa nchi. Ukanidharau, ukaniambia sijui vile nasema. Saa hii unapiga kelele ukiwa nje. So usinisukume. Nimekwambia wewe, hao watu ambao unazunguka nao ukitafutia viti wakuwe marais. Nasikia umesema sijui Kalonzo ndio rais tutachagua sijui nani. Wewe endelea na hiyo biashara yako. I have no problem with you. Ungoje next year tukunyoroshe na William Ruto. Njuri ne korie. Njuri ne korie. Njuri koria. Thai. Thai. Muroro. Muroro. Kiama. Kiama. Bas. Mimi nilikuwa tu niseme hivyo kwa sababu wewe sio Mungu, ndugu yangu. You are not God. Na wacha kunidharau. Mimi nimekuwa mambo mingi, wewe sijui ulitoka wapi ukapitia hapa, na hiyo shortcut ndio imesababisha hii hasara yote. Kujipiga kifua, oh maringo, sijui utafanya nini. There is nothing you will do. Na mimi nimepigana vita kubwa. Iko siku Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto walikuwa na kesi kule Hague. Mzungu alikuwa anataka kuwafunga. Na sikukuona siku hiyo, wewe Rigathi, sikukuona. Ule mzungu alikuwa anatisha sisi hapa, anaongea kama ule Goliathi kwa Biblia, ule Ocampo, anasema atafunga hao watu.
Mpaka wazee kama Muthaura, mzee kama Muthaura anachukuliwa anawekwa ndege ati aende akafungwe, ati Muthaura amefanya rape. Ukiangalia Muthaura ni mtu, ni mzee, Muthaura ni mtu ya kufanya mambo ya rape. Is it possible? The charges that were preferred against Ambassador Francis Muthaura, one of the greatest sons of Kenya, included rape, organizing rape. I bet you, those who know Ambassador Muthaura, he cannot be part and parcel of any meeting to organize how our women can get raped. Lakini mzungu kwa sababu ya madharau akakuja na hiyo kimbelembele, tulimnyorosha, hatukumnyorosha. Uhuru alikuwa rais, hakukuwa. Ruto alipata urais, hakupata. Kwa hivyo wewe Rigathi, you are a very small time politician. Uko kidogo sana kwangu. Ni vile nimekuwa nimekimya. Na umezunguka hapa na vijana wakizunguka gari yako hapo wakisema one term. I dare you to continue with that nonsense. I will deal with you. My brother, I promise you I will deal with you. I cannot allow you to mislead our community. You had your time. You misuse your time. I will not misuse my time. Kwa sababu hata mimi niko hapa kwa muda, kutakuwa na mwingine na wengine na wengine. Kibaki alipumzika, Kenyatta alipumzika, hata Uhuru ameenda retire. So kila mtu ako na nafasi yake na aitumie vizuri. Kwa hivyo siku ya leo wazee, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, tupunguze mambo ambayo yanaweza kuleta mgawanyiko katika jamii zetu za Wagikuyu, Wameru, Waembu, sisi zote. Na tunawauliza kwa heshima, nyinyi ndio wenye nchi. Unajua kuna wananchi na wenye nchi. Wazee ndio wenye nchi. They are the landlords. Wewe kijana, hata kama baba yako amekupatia title deed ya shamba yake, he is the original landlord. Wewe you are umeshikilia tu. Ndio ukiona baba yako akupatia ardhi anakuambia hii ardhi ni yako, lakini usiuze, uachie watoto wako pia. Ama namna gani? So wazee, nyinyi ndio mtaokoa hii jamii, sio hawa vijana wanasukuma sukuma hapa na kupiga kelele na kufanya mambo. For the first time mimi nimeona katika nchi hii yetu tabia ambazo hatukuwa nazo zimeanza kukuja. Mwenye kuleta ni huyu mtu ya miaka 2. Wacha niwaulize, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii sio wakati wa kwanza kuwa na viongozi zaidi ya mmoja ambao wanatafuta kiti cha kuongoza taifa. 1992 nilipiga kura na tulikuwa na Kenneth Matiba kutoka Murang'a na tulikuwa na Mwai Kibaki kutoka Nyeri. Ni kweli si kweli? 2002 nilipiga kura, tulikuwa na Uhuru Kenyatta na Mwai Kibaki wakitafuta urais. Kweli si kweli? Wakati tumekuwa na hao watu, mwenye alishinda ndio alikuwa kiongozi wetu, mwenye alishindwa akangojea. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, wakati ameshindwa na mzee Kibaki 2002, kuna watu walikuwa vijana vijana wakamchochea, wakamwambia akuwe leader of opposition. Akaanza kupinga pinga Kibaki hapo 2003, 2004. Wazee hawa Wanjuri Ncheke, Ngome, Nyangi Ndiereri, Kiama Kia Mwembu ndio walitafuta Uhuru Kenyatta polepole, wakamwambia wewe nani, wachana, Kibaki amepata urais, wachana na yeye, kaa nyuma yake, siku yako inakuja. Wazee ndio waliokoa, otherwise Uhuru Kenyatta angeendelea na hiyo biashara angepotea. Baadaye akakubali kusimama nyuma ya Kibaki, akawachana na opposition, na baadaye Mungu akamjalia akakuwa rais baada ya mzee Mwai Kibaki. Ni fire si fire.
Ni fire si fire? Kwa hivyo hata wakati tumekuwa na zaidi ya mtu mmoja anatafuta kiti ya urais, nataka mniambie wazee, kwa sababu wengi hapa ni wazee kuliko mimi. Hakuna siku hata moja umeona vijana wetu wamefunga barabara ama kuwasha moto, kuchoma supermarket ambaye imeajiri watoto wa hiyo area. For the first time since Kenya was established, this is the first time we are having violence in Central Kenya. Siku hizi kukiwa na maneno, Embu haipitiki, Nanyuki haipitiki, supermarket ya Mwea inachomwa, supermarket ya Meru inachomwa, ya Nakuru inachomwa. This culture of violence must come to a stop. We cannot allow our young people to turn to violence for whatever reason. Na nyinyi wazee ndio mtatusaidia tuongee na vijana wetu, tujue ya kwamba kuwa na tofauti za kisiasa haimaanishi ya kwamba tuvunjevunje rasilimali zetu ama tuharibu mali ambaye sisi tumetafuta na jasho yetu sisi wenyewe. Ni kweli si kweli? Njuri nikurie, Njuri nikurie, Kiama.
So that is how things are now happening. Gachagua anasema hivi, Kindiki anasema hivi. But why addressing Rigathi Gachagua? Who is a fool right now between you and Gachagua? It is true that Gachagua have been imitating your voice, but why responding? What are you going to gain when you respond to Rigathi Gachagua that you are calling a fool? Who is a fool between you and Rigathi Gachagua? Let's be honest, ladies and gentlemen. Between Kindiki and Gachagua, who is a fool? Because both of them are talking about each other. And I know Kindiki know who is Gachagua. See ati hamjui. He know who is Rigathi Gachagua in this country of Kenya. Gachagua is a genius politician. Gachagua studied political science in this country of Kenya, and that is the reason why the government of William Samoei Ruto is high on alert, is high alert on what Gachagua is exposing under their government. So you are calling Gachagua a fool, yet you are responding to that fool. So who is a fool between you and Rigathi Gachagua? Tuseme tu kweli, who is a fool between Rigathi Gachagua and Professor Kithure Kindiki? Tusidanganyane. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. So who is a fool? So on this video, I just wanted you, my great viewers, to laugh a bit behind Rigathi Gachagua and Kindiki within the Mount Kenya region ahead of 2027 general election. So Kindiki have now decided that wacha apeleke hasira zake kwa Rigathi Gachagua. What for? Kindly subscribe to our YouTube channel, like the video, comment, share, then don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Then if you are meeting this channel for the first time, please kindly take a second of your time and subscribe to my YouTube channel, like the video, comment, share, then don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Asanteni sana na Mungu awabariki nyinyi wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Thank you so much for your great support that you normally show me on this platform whenever I uploaded any video that is having information concerning to what is happening in this country of Kenya, especially during this political season whereby different leaders are busy preparing themselves ahead of 2027 general election. Tukutane kwa video itakayofuata, wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Bye bye.